Moja ya wish zako katika press conference ambayo uliifanya ilikuwa ni kukutana na Lady Jaydee akupe mawaidha, akupe tips, ideas, ushauri wa vitu vya kuvifanya.
Yeah.
Of course juzi nadhani mkakutana na akashare ujumbe mrefu sana, actually sio mrefu sana, mfupi, lakini wenye maana kubwa sana kwake na kwako pia.
Maana kubwa.
Kwa nini Lady Jaydee, na mlivyokutana kuna vitu gani ambavyo mmevichukua Watanzania kesho watavishuhudia pale Mlimani City?
Kipindi tunaandaa show, kwenye kujiandaa tuseme, nilikuwa nimekaa na boss, nakumbuka nyumbani kwake. Unajua lebo waliotawala wengi ni wanaume, tukiongozwa na dada Darlene ndo mwanamke pekee. Kwa hiyo ili nipate ushauri sahihi ilibidi nipate mtu ambaye ana relate na mimi moja kwa moja. Dada Darlene niko naye kila siku, lakini nikasema mimi natamani nipate mtu kama Lady Jaydee. Yeye alifika mbali sana, hatujawahi kusikia skendo, hakuwahi kwa yani, afu ana status yake ambayo amewekewa. Mara nyingi wengi huwa hawajafikia pale. Kwa nini? Kwa hiyo bosi akasema sasa hapo inabidi uongee naye mwenyewe, yeye ndo atakusaidia. Kwa hiyo nimeongea naye mengi, lakini kwa ufupi tu, siku ya kesho vitaonyeshwa vyote nilivyoongea na Lady Jaydee pale pale kwenye ukumbi. Kwa yeah.
Kizazi sana.
That's nice, that's nice. Any collab labda wewe na Lady Jaydee au ndo kesho tena tu expect vitu kama hivyo?
Let's wait for tomorrow. Kesho tusubirie kwa hamu. Kesho.
Okay. Pengine watu wengi pia wamekuwa wana comment na mimi naweza nikawa ni moja kati ya watu ambao nawawakilisha wale ambao wamekuwa na comment.
Yes.
Watu wengi wamekuwa wanajiuliza why Zuchu imekuwa promotion yake imekuwa kubwa tofauti hata na wasanii wengi ambao walishawahi kupita WCB. Nadhani hilo bosi mkubwa hapa anaweza kalijibu vizuri. Kumekuwa na utambulisho mkubwa zaidi kwa Zuchu tofauti na wasanii wengi ambao walipita WCB. Labda upekee wa Zuchu ni upi na tofauti na vile ambavyo walitambulishwa wengine na ambavyo imekuwa kwa Zuchu?
Kiukweli kila msanii tunapomtambulisha anakuwa tunamtambulisha kwa nguvu kubwa, lakini siku zinavyozidi kwenda lazima ufanye kikubwa ulichofanya jana. Wakati tunamtambulisha Harmonize tumtambulisha kwa ukubwa, wakati tunamtambulisha Rayvanny tukamtambulisha kwa ukubwa sana. Wakati anakuja kila msanii wakati tunamtambulisha tunatambulisha kwa ukubwa kulingana na muda huo. So lazima kama lebo mwe mnakuwa mlichokifanya jana mkifika kesho kiwe mnakiongezea. So imefika na uzuri huu rais kwa kia amekuja katika wakati sasa, sio tu Diamond na Babu Tale labda Salamu, lakini kuna Rayvanny, kuna Lavalava, kuna Mbosso, kuna Dadalini. So kila mtu anaweka nguvu yake hapo kuhakikisha Zuchu anafika. So imekuwa ni mzigo mwepesi kwangu mimi na timu tuliokuwa mwanzo ndogo. Kwa Zuchu imekuwa ni rahisi, anapata ushauri mara kwa Rayvanny anachangia hichi, Mbosso anasema hichi, Dalini anasema hichi, Lavalava anasema hichi. Kwa ndio maana inakuwa rahisi zaidi. Na tunaamini mwingine atakayefuata inshallah kutoka mtaani atapata ukubwa zaidi.
Speaking of that, wote wametambulishwa kwa ukubwa huo. Sometimes haifiki time ambayo unakata tamaa kwa sababu unawekeza, unatumia pesa, unatumia muda wako, una support, lakini mwisho wa siku zinatokea disappointment kama hizo ambazo wengi wanazijua zimetokea. Haikuvunji moyo, haikukatishi kuendelea kusaidia wengine kwa sababu ya yale ambayo yanatokea.
Usifanye jambo kwa kutaka mtu akushukuru. Fanya jambo kwa kutaka kubadilisha maisha ya mtu. Ndio ile lengo kubwa. Mimi nimetokea mtaani, kuna watu walinisaidia, wengine niko nao, wengine siko nao pia. Lakini kupitia wao wamebadilisha maisha yangu, na mimi jukumu langu ni kubadilisha maisha ya vijana wenzangu. So usifanye kwa kutaka kumnyanyasa mtu eti ya kunyenyekea kufanya nini, hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kuibariki. Yeah.
I like that. Mbosso Khan, Shedere, what's up?
Shwari.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko.
Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.